Nimeanza kuamini maneno yako. Sio nimeanza, nimeshayaamini na nimepigia mistari. Hapa ninavyoongea naye nimetoka kwa Tina. Ila kitu ambacho nimekuta kule, very disappointing bro. Yaani nimeumia sana. Imeukuaruza sana moyo wangu. Yaani mbona kama vile upendo wangu niliweka sehemu isiyofaa. Kumbe Tina ana wanaume wengi sana. Na hata lile tukio ambalo nilipeleka nikalishuhudia pale siku ile guest, nadhani ni ukweli mtupu. Kwa sababu yale maelezo ambayo aliyatoa yule jamaa pale kwamba ameibiwa, ndio ambayo nimeyapata leo kwamba Tina ameiba na ametoroka. Na alipoenda hapajulikani, na hajulikani kama atarudi kwa sababu jinsi alivyoondoka, yani ni mtu ambaye ameondoka moja kwa moja. Ila mimi kinachoniuma zaidi, kwa nini Tina amenichiti? Kumbe ana wanaume wengi. Yani mimi naamini kwamba niko peke yangu. I put all my faith on her. I trusted her. Yani nilijua kwamba she was made for me. Lakini wanawake, women are wicked.
Kwanza kaka, mimi nashukuru kitu kimoja bwana. Umejionea mwenyewe kwa macho yako. Nasema sio mbaya, sio unajua mapenzi bwana, ukipenda upofu. Ukiambiwa usikii, ukionyeshwa uone. Ila uzuri ndugu yangu umepata kujionea, na umeamini. Yule sio mwanamke kaka.
Bro, uelewi kitu kimoja Ibra. Ibra, kuna kitu uelewi. Ibra, mapenzi. Yani mapenzi ni upofu. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yani mapenzi sio yakoje, hayaeleweki. Shapeless creature. Kwa sababu ukiwa kwenye mapenzi huwezi kuona wala huwezi kusikia jambo lolote. Utamwamini tu yule ambaye unampenda. Mimi nilimwamini sana Tina. Nilikuwa sipo tayari kumsikia mtu mwingine yoyote. Yaani nyinyi wengine nilikuwa naona kama vile wanafiki tu. Nilikuwa naona kama vile mnapanga kuharibu penzi langu. Ndio maana nakwambia nimeumia sana. Yaani imenichoma sana, nimeumia mno. Kwa sababu nilimpenda kwa dhati.
Kaka, wanawake wako wengi sana. Afu yule hajazaliwa naye. Kwa una uwezo wa kumpata mwingine, ukafanya maisha, mambo yakaenda. Afu sitoshe ndugu yangu una hela. Kwa una uwezo wa kumpata mwingine, maisha yakaendelea tu.
Mimi sidhani kama ingekuwa pesa inaweza kumzuia mwanamke hapo, naweza nikapata mwanamke yote kupitia pesa zangu, basi Tina angebaki. Ningembakisha Tina. Lakini nadhani mapenzi na pesa are two different things. They are not combined together. Yaani hii inachukua njia yake na inachukua njia yake.
Ni kweli mapenzi sio pesa. Ila unaweza ukampata mwingine kaka. Maana wazungu wanasema money is not everything but everything you need money. So take care kaka.
Mimi nimekuelewa.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
samahani kama nitakuwa nakusumbua, lakini nilikuwa na shida kidogo na pesa.
Lakini mke wangu jana tu si nimetoka kukupa 200,000.
Ni kweli, lakini unajua yani nyumbani yani kuna matatizo yametokea, hasa mjomba yani anaitegemea sana hiyo pesa. Kwa mimi nilikuwa naomba tu tuwasaidie. Unajua nyumbani kwanza wanakuamini sana wewe na wanajua wewe kabisa utasolve shida zao, yani wanakutegemea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumtumie mjomba.
Sawa, hilo nalijua. Lakini pia unatakiwa usitumie hela kuvuka bajeti yako ambayo nimekuwekea mwezi mzima.
Sawa, najua kama umeniwekea bajeti ya mwezi, lakini nakuahidi mume wangu, kuanzia sasa sitotumia tena pesa vibaya. Nitahakikisha bajeti yangu ya mwezi mzima haivuki tena na nyingine iwe inabaki.
Lakini kwa leo kwa naomba tu unisaidie hiyo pesa ili niweze kuwatumia. Maana tusiposolve sisi sasa atasolve nani? Na mwenyewe unajua kabisa hali ya kwetu ilivyo.
Sawa, ni kiasi gani unahitaji?
100,000.
Sawa mke wangu. Nitakupa.
Kweli mume wangu?
Yes, nipo kwa ajili yako mama, kwa nini nisikupe?
Asante. Lakini nataka unipatie sasa hivi.
Sawa.
Asante sana mume wangu.
Usijali mke wangu, nipo kwa ajili yako.
Chogo. Iwe Chogo. Chogo we. Orugeyo sina maisho nkembara ruju. We Chogo. Abana bakaba batesi aba birebi. Eh? Yani Chogo sikiliza. Mimi yani kilichonileta hapa hivi sitaki hata kupoteza muda Kaziro. Mimi nimeshachoka kuishi Dar es Salaam. Mimi naomba tu nirudi Magata Karutanga. Haya maisha gani mnanitesa? Yaani wewe ulinipeleka kwa Dizonga. Kwa Dizonga pale umenitelekeza. Dizonga anafanya kunitesa kila siku. Hanipi chakula. Naishi mle ndani kama nyoka, hata maji ya kunywa hamna. Nyumba gani ile imekaa kama vile naishi hospitalini? Sitaki. Naomba nirudi nyumbani Magata. Naomba hela nipatie nauli niondoke.
Kwa hiyo ndo salamu hiyo.
Shikamoo. Kama unaitaka shikamoo hii hapo. Naomba hela mimi nisaidie nauli niondoke. Sitaki tena mambo ya maelezo mengine. Mimi nateseka hivi Chogo kweli hivi mimi Chogo mimi unasahau kwamba mimi nimekulea. Nimekulea wewe na Dizonga. Angalia mpaka leo hii unajua kupaka shadow, unajua kupaka lipsheni umeng'ara. Eh? Una trend mtaani kila kona unakujua Chogo. Alafu leo hii unakuja kukataa kunisaidia nauli. Nipe nauli niondoke.
Wewe lipstick yangu inakuhusu nini? Wewe unajua gharama yake? Haujui kama inahudumiwa? Mshenzi nini wewe? Nilikwambia usije daa kwa sababu hili ni jiji la shida, lakini hukutaka kusikia maskini ya Mungu. Umetoka huko na viguu vyako kama chelewa hivyo na domo lako kama nyanya chungu, umekuja hapa bila hata kunipa taarifa. Sasa wewe alikupa nauli wakati unakuja ndio umwambie akurejeshe. Ila mimi sina hela na sitaki mkosi asubuhi yote, usitake kunichanganya kichwa changu. Umenielewa sijui?
Lakini mimi nataka unisaidie, mimi nataka nauli tu. Mimi niondoke kwa sababu ya mateso. Hebu fikiria. Dizonga sasa hivi amefika hatua, analeta kademu pale pale nyumbani. Alafu mbaya zaidi, mimi ananilaza chini. Nani ya miasa inye? Inye. Ananilaza chini kabisa Dizonga na kademu pale. Hicho kitu kimeniuma kuliko vitu vyote duniani. Hicho kimeniuma sana Kaziro. Mimi naomba nauli niondoke.
Yaani umekuja mpaka sasa hivi mtoto wa kiume bado unalalamika eti oh shida mwanaume, yaani unamlalamikia mwanaume mwenzio kwamba anakutesa. Eh? Yaani mpaka leo bado hujakuwa tu, angalia suruali unaifunga mkwiji. Wewe una akili kweli, unajielewa wewe? Yaani mimi ndugu mingine sina tokea wapi maskini ya Mungu. Mimi najuta kuzaliwa katika familia yenu, familia ya kishamba hii. Sikiliza sasa nikwambie, sina cha kukusaidia. Ila unapajua pale mtani pale kwenye transformer kubwa pale kushoto kuna bonge la jumba na geti kali hivi kwa mchumba wangu pale.
Ah, ile nyumba ambayo ina rangi kama ya keki.
Punguza shobo kwa mchumba wangu, kwa mkweo, sawa?
Hiyo ni mkwangu.
Eh, mkweo. Sasa toa viguu vyako hapa sasa hivi. Nenda pale mwambie Aisha Chogo kanituma, sawa? Kanituma hela. Akikupa hela, sawa. Asipokupa uje tuje tunafanya nini?
Ago ni goma gezi sasa. Hizo ndo akili Chogo Kaziro. Yaani rusha kurozonga. Wewe kweli una akili Chogo. Wewe ni mashine. Sasa sikiliza, hapa sasa cha kufanya. Ngoja kwanza nirudi pale nyumbani. Unajua kwa mko huwezi kwenda hivi Kaziro. Nipo shagarabagara. Atanicheka. Sasa mimi ili nisikuaibishe. Unajua sisi wahaya ni wasomi na natakiwa nione mimi kama professional. Kwa hiyo nikienda pale, ngoja nikabadilishe nguo kwanza. Nikae nipige pamba vizuri. Alafu nikifika pale niongee naye. Majibu nitakayopata nitakuletea Kaziro. Wako na mno Chogo.
Wewe unataka kugombana na Dizonga wewe. Wewe una nguo gani unatoka nayo kijijini wakati umekuja na roba lako ile na mikoti yako kama wazee wa makoti?
Inayo ile maua maua hujui Kaziro.
Ah, ile ya nyuki. Sio ya Dizonga ile.
Siongee kwa nguvu sasa watu wanavisikia na wewe kanyije sawa.
Jamani hizi si shida hizi jamani, yani mtoto angiaje da mpaka leo bado hatajaelimika. Suruali anaifunga mkuji, wewe uliona wapi? Sikuzalishana huku jamani. Mimi nataka niandamane, sitaki ndugu kabisa, mimi nishachoka.
Aisha Chogo, Chogo, Aisha Chogo, Chogo.
Nimetoka kazini, nikaona nipite tuonane kidogo. Nilikuwa nimekumisi. Nikaona nikikuona nitakuwa na furaha.
Sawa. Mimi mwenyewe nimekumisi sana. Na nahisi siku yangu itaenda vizuri sana.
Kweli umenimisi?
Ndio, naachaje kukumisi wazuri kama wewe?
Nikaona pia nikuletee pesa ya matumizi. Nadhani itakukizi ndani ya wiki, lakini kama itakuwa ndogo utasema.
Okay, sawa. Yote ya kwangu?
Ya, yote ya kwako. Kama itoshi utanijulisha.
Hapana. Nyingi sana, inanitosha.
Mimi sitaki uteseke kiukweli, yani nataka uishi vizuri, uwe na amani, ufanye vitu vyako. Ikitokea tatizo lolote ile, wewe nijulishe. Kiasi chochote unachokihitaji, wewe niambie, mimi nitakupatia kwa wakati tu, ila kikubwa sitaki unisaliti. Basi sawa, mimi nilikuwa tunataka kukuona, nimekumisi na nikuletee hicho kidogo. Kwa kuwa hapa tuko njiani, acha mimi niende. Tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa.
Taratibu moyo wangu usije nipeleka puta puta, ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka. Taratibu moyo wangu usije nipeleka puta puta, ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka. Na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi.
Ehe, afadhali nilivyokukuta hapa. Kwa maana nakupigia simu zangu haushiki kabisa. Alafu wewe uliniambia gari imeharibika wewe. Ina maana mimi nakuomba pesa haunipi, kumbe kazi yako ni kununua magari mapya tu.
Hamna mpenzi wangu. Hii gari lenyewe ni miazima wa kina Jofu kule. Alafu kuhusu kuto kukupokelea simu, nilikuwa busy tu mama na kazi za kiofisi.
Sawa, mimi nilikuwa na shida na pesa ndio maana nikakufuata hapa.
Okay. Kiasi gani unahitaji?
Naomba nipatie tu kiasi cha pesa. Na shida nayo.
Sawa.
Asante.
Usijali. Kuna lingine?
Hakuna baby, ni hilo tu.
Okay. Alafu usiwe na mazoea ya kuja hapa ofisini kwangu, kwa sababu hapa watu wote wanajua kama mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo wanaweza kukuona hapo wakafikisha maneno kule kwa mke wangu, inakuwa jao.
Okay baby, nimekuelewa. Naomba ujitahidi kushika simu zangu basi.
Usijali, nitalifanyia kazi. Alafu baadaye nitakuja kule kwako.
Sawa, utanikuta.
Okay, sawa.
Bye.
Odi. Chuka abantu bojo. Odi. Chuka abantu si. Abantu boro bali kuba na mahera kumbe mbe komera no munju rekiju. Ay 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 ay. Bantu bakombeka. Bombekire. Sasa wewe mbona unachelewa kunifungulia gate Kaziru? Hivi nyinyi walinzi wa Dar es Salaam mna matatizo gani? Yaani mimi mtu Gonga geti masaa 24. Wewe unataka kunifungulia geti? Wewe umekaa tu huko ndani. Hivi shida yako ni nini? Eh? Unashindwa kunifungulia geti kwa wakati Kaziro. Eh? Haya basi nimeshakusamehe. Samani, hapa ni kwa Chadi.
Ya, hapa ndo kwa Chadi.
Ah, sasa kumbe ni kwa mkwe wangu afu bado unachelewa kunifungulia geti. Una akili, una magezi wewe. Wewe una akili kumbe. Hapa ni kwa mkwe wangu. Labda nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Mjomba Kiroba. Nimetokea Mreba Magata Karutanga. Mimi kule ndo nyumbani kwetu. Alafu mimi ni mjomba wake na Aisha Chogo. Yaani mjomba ni mama Kaziro. Mimi ndo, yani kwa tafsiri nyingine ni mamake na Aisha Chogo, lakini sina manyonyo. Sasa sikiliza. Mimi nimekuja hapa nimeelekezwa na Aisha Chogo. Kaniambia mkwe wako anakaa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida zangu. Nilikuwa nahitaji nionane na mkwe wangu Kaziro Chadi. Hebu nenda kaniitie huyo Chadi. Fanya haraka Kaziro.
Huyo unayemuita mkwe wako ukimwona unamfahamu huyo Chadi mwenyewe?
Sijawahi kumuona lakini nikimuona nitamfahamu. Wewe usiniulize maswali mengi bana. Wewe unanifanyia interview. Hebu nenda kaniitie Chadi, fanya haraka, mimi sina muda wa kupoteza.
Mimi ndo Chadi mwenyewe sasa.
Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, Chogo, akomishari hajui.